Nami
May you turn with me
kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 10.
the book of Revelations 12 verse 10.
Vitu vitatu hapa.
We have three things here.
Number one is salvation.
Cha kwanza ni wokovu,
Number two, strength.
na cha pili ni nguvu,
Number three, kingdom of God.
na cha tatu ni ufalme wa Mungu.
So I would like to focus on the kingdom of God.
Kwa hiyo nitakwenda kujikita katika ufalme wa Mungu,
But before we get there,
lakini kabla hatujakwenda hapo,
I want to take just a little bit to explain about salvation and strength.
nitaeleza kwa ufupi kwa habari ya wokovu pamoja na nguvu.
Getting to the kingdom of God, it's a process.
Kuingia katika ufalme wa Mungu ni mchakato,
It has to start with salvation.
ni lazima ianze na wokovu.
So salvation comes first
Kwa hiyo wokovu hutangulia kwanza
and then followed by strength
na ukifuatiwa na nguvu,
and then the kingdom of God.
na baada ya hapo huja ufalme wa Mungu.
These three things are very important.
Kwa hiyo mambo haya matatu ni ya muhimu sana.
Hallelujah. Salvation.
Wokovu,
Everyone knows about salvation.
kila mmoja anajua kwa habari ya wokovu.
Amen. Jinsi tunavyopata wokovu.
How do we get salvation?
In the book of Romans chapter number 10 verse 9.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
Wokovu.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9. The Bible says,
Wokovu unakuja kwa kuamini.
so therefore salvation comes by faith, by believing.
Kwa kuamini kwamba Mungu alimfufua Bwana wetu Yesu Kristo kutoka katika wafu.
By believing that God raised Jesus Christ from the dead.
Kwa hiyo hapo ndipo unapopata wokovu.
So there is where you get salvation.
Na hapo ndipo inapoanzia safari yako kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
And there your journey heading to kingdom of heaven is where it starts.
Ufalme wa Mungu huwezi kuingia kama hujaokoka.
So the kingdom of God, you cannot enter it before you get saved.
So lazima uwe umeokoka.
You might saved first.
Na kuokoka kunatokana na kuamini.
And to be saved, it comes from believing.
Sasa elewa hapa kwamba wokovu una maana kubwa sana kabla uingie kwenye ufalme wa Mungu.
And you have to know that salvation has got a great meaning before you enter.
Wokovu ndio utakao kufanya ushinde kila vita ambayo iko mbele yako.
And salvation is what will make you conquer every warfare ahead you.
Kwa nini wokovu unakufanya ushinde?
And why salvation will make you conquer?
Fahamu kwamba kabla hujaokoka, kabla hatujaokoka sisi sote tulikuwa katika nguvu za giza.
And you have to know that before we being served, we were in the power of darkness.
Kwa hiyo baada ya kuokolewa tumehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza,
But after being served, we are shifted from the power of darkness.
tukaingizwa sasa katika ufalme wa Mungu.
And we entered in the kingdom of God.
Kama ambavyo anasema hivi kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13.
As it says in the book of Colossians 1.
Giza.
So when you are speaking about salvation,
Unazungumzia separation between the power of darkness and the power of light.
you are talking about utengano kati ya giza pamoja na nuru.
Kwa Kama hakuna wokovu, maanake bado giza na nuru vinafanya kazi pamoja,
If there is no salvation, it means that darkness and light operates together,
and which is impossible,
ambayo ni kitu kisichowezekana.
absolutely impossible.
Ni kitu kisichowezekana kabisa.
It cannot happen that the darkness and light to work together is impossible.
Ni ngumu kabisa nuru na giza kufanya kazi pamoja.
So salvation is a separation
Kwa hiyo wokovu ni utenganisho.
between power of darkness and power of light.
Ni utenganisho kati ya nguvu za giza na nguvu za nuru.
Sasa hapo ndipo mahali ambapo tunasema tumeokolewa.
And there is where we say we were saved.
Kama tulikuwa katika nguvu za giza, naomba tuelewe vizuri.
If we were in the power of darkness, let's understand well.
Kama tulikuwa tuko katika nguvu za giza,
If we were in the power of darkness,
tulikuwa pia tuna ulinzi wa nguvu za giza.
we were also being secured by the power of darkness.
Ndio.
Yes.
Wakati ukiwa mlevi,
The moment you were a drunkard,
wakati ukiwa unaabudu mashetani,
the moment you were worshiping demons,
ulikuwa na ulinzi.
you were secured.
Ila ulinzi wako ulikuwa ni ulinzi wa kipepo.
But your security was from the demons,
Ulikuwa umezingirwa na mapepo,
and you were surrounded by demons,
na hayo mapepo yalikuwa yanakulinda wewe.
and those demons were securing you.
Ndio maana wengine walikuwa wanaenda kwa waganga,
That's why some of us were heading to witch doctors
wanapewa vitu mbalimbali vya kufunga.
and being given different things to cover themselves.
Huo ulikuwa ni ulinzi,
That was security,
lakini katika nguvu za giza.
but in the power of darkness.
Sasa baada ya wokovu,
But after salvation,
ulinzi wa kishetani uliondolewa,
the demonic security were removed,
ukaja ulinzi wa Mungu.
and it came the security from God.
Ndio maana sasa hatukutegemea tena hirizi na dawa kutoka kwa waganga,
That's why we are not again depending from witch doctors.
wala hatukutegemea tena ulinzi wa mizimu.
We are not again depending from ghosts.
Sasa ulinzi wetu ulibadilika kuwa ni ulinzi wa malaika.
Our security changed and it became the security from angels.
Kwa nini? Kwa sababu tumetoka kwenye nguvu za giza, sasa tumeingia kwenye nuru
Why? Because we have shifted from the power of darkness and we are in the light through salvation.
kwa njia ya wokovu. Sasa wokovu ni kama taa katikati ya giza.
So salvation is just like a lamp in darkness.
Unajua uko katikati ya giza,
You know, you're in darkness
sasa umepata taa, torch,
and now you have get a light.
ukawasha ile taa,
You have enlightened the bulb.
ule mwanga unaowasha unawaka mbale mahali, kila mahali.
And that light, it enlightens everywhere.
Na hiyo taa sasa unaanza sasa kuifata
And that bulb, you start following it
mpaka ikupeleke kwenye nuru.
till it takes you to the light.
Na hiyo taa sasa ni ule wokovu ulioupokea.
And that light is salvation which you received.
Umepewa wokovu ili ufanye vita na nguvu za giza.
You have given salvation so that you conquer or you fight from spiritual warfare.
Bila wokovu huwezi kufanya vita na nguvu za giza.
Without salvation, you cannot fight spiritual warfare.
Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kutumia wokovu ili ushinde kila vita.
You have to know first how to use salvation so that to conquer every warfare.
Hapa nataka uelewe vizuri.
There I want you to know.
Wokovu ni silaha yako.
Salvation, it is your armor.
Ndio maana unatakiwa kutumia.
That's why you have to use it.
Usipotumia wokovu,
If you won't use it, salvation, it will be very hard to conquer warfare.
itakuwa ni ngumu kushinda vita. Kwa lazima utumie wokovu.
So you might use salvation.
Nitakupa mfano michache katika Biblia.
I will give you some examples from the Bible.
Waefeso sura ile ya 6.
Ephesians chapter 6.
Tuangalie mstari wa 12.
Ephesians chapter 6 verse 12. The Bible,
Ipokeeni chepeo ya wokovu
and take the helmet of salvation
na upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu.
and the sword of spirit, which is the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hili neno wokovu
So this word salvation,
unapolitanguliza kwenye maisha yako,
once you place it It in your life.
Ndio ushuhuda na ndio silaha ya wewe kushinda.
It is the testimony and armor for you to conquer.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
So ukirudi kwenye Ufunuo sura 12,
When you get back to the book of Revelation 12, from verse 10,
kwenye huo mstari wa 10, naomba urudie.
Mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Okay, verse 11.
Nao
Na kwa neno la ushuhuda.
and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Ushuhuda unaozungumzwa hapa ni ushuhuda gani?
The testimony which is being spoken here is what kind of testimony?
Ni ushuhuda wa wokovu,
Is a testimony of salvation.
jinsi ulivyookoka.
How were you saved?
Hapo ndipo unapomshinda Ibilisi,
There is where you conquer the devil.
hapo ndipo unapolishinda giza.
And is where you conquer the darkness.
Ndio maana ni muhimu sana kuwa na ujasiri wa kusema vile ulivyookoka.
That's why you might be very confident to speak out how were you saved.
Nitakupa mifano
I will give you some examples in the Bible.
katika Biblia, watu waliofikishwa mbele ya mfalme
The people who were taken before the king,
na wakawa na ujasiri wa kusema kuhusu wokovu,
and they were very confident to speak about salvation, how they were saved, how they were believed Jesus.
jinsi walivyookoka, jinsi walivyomwamini Mungu. Mfano huo tunaupata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
The book of Acts
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ukiangalia sura ya
26 from for the Agrippa.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii ni mifano, naona jinsi ambavyo Mtume Paulo alijitetea mbele ya Mfalme Agripa.
So you see there how an Apostle Paul was defending before the King Agrippa.
Alikuwa na ujasiri wa kutamka kwamba yeye ameokolewa.
He was very confident to speak out that he has been saved.
Hakuona aibu kusema jinsi alivyokutana na Yesu.
He didn't feel shame to speak out how he met Jesus.
Na hili ndilo jambo la kwanza ambalo nataka kuanza nalo.
And that is the first thing which you have to start with.
Unapokosa ujasiri wa kutamka umeokolewa,
When you lack confidence to speak out that you are saved,
unapokosa ujasiri wa kusema wewe umeokoka,
when you are not confident to speak out that you are saved,
wewe unamwamini Yesu,
that you believe Jesus,
unajitia kwenye kitanzi cha kushindwa vita.
you are entering in the situation of not being conquered this warfare.
Kumbuka kwamba vita unaishinda kwa ushuhuda.
You have to know that you conquer the warfare through testimony.
Mtu yeyote mwenye ushuhuda mwenye ujasiri wa kusema ameokoka ana nguvu za kushinda vita.
Everyone who speaks out that he or she is saved is very powerful to conquer warfare.
Ukiona mtu ana aibu ya kuambia watu ameokoka, huyo mtu ana upenyo mdogo wa vita.
Once you see someone is very shameful to speak out that is saved, is cannot conquer the warfare.
Ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Waebrania
When you read in the book of Hebrew,
namba sura 10
Hebrew 10,
mstari ule wa 35 na 36.
Hebrew 10, verse 35 to 36, the Bible,
Huyo hautakiwi kutupa huo ujasiri.
you don't want to cast out such kind of confidence.
Sasa ukiona kwamba huo ujasiri unakupotea,
And once you see such kind of confidence is being losing, or once you see yourself you have casted such kind of confidence,
au ukiona umetupa huo ujasiri, maana yake hauna ujasiri wa kuambia watu umeokoka.
it means that you are not confident to speak out that you are saved.
Tayari wewe uko kwenye hatari,
You already in danger,
na inakuwa ni ngumu kushinda vita vilivyoko mbele yako.
and it will be very hard to conquer the warfare ahead you.
Nisikilize, kuna watu waliomwamini Yesu
Listen carefully. There are people who believed Jesus,
ambao hawakutaka kusema wameokoka
who were not able to speak out there that they are saved because of their things they knew themselves.
kwa sababu wanazozijua wao. Wengine ilikuwa kwa sababu ya vyeo vyao.
Some of them, it was because of their titles.
Mmoja wapo, kuna mtu anaitwa Nicodemus,
And one of them was Nicodemus,
alimwendea Yesu kwa siri,
who went to Jesus in secret
akafundishwa na yeye,
and was being taught by him.
Akaamini mambo ya Yesu,
And he believed the things of Jesus.
lakini kwa sababu alikuwa na nafasi ya uongozi,
But because he had a type,
alikuwa anaona aibu kusema kwamba yeye ni mfuasi na mwanafunzi wa Yesu,
he felt in shame to speak out that he is a follower of Jesus Christ,
kwa sababu angetengwa kwenye masinagogi.
because he would be being separated from different synagogues.
Kwa hiyo kuna watu waliomwamini Yesu kwa njia hiyo,
So there are people who believed Jesus in that way,
ila hawakuwa na ujasiri wa kusema moja kwa moja kwamba wameamini.
but they didn't have the confidence to speak out that they are believing.
Hata sasa tunao watu wa aina hiyo.
Even now we have such people.
Sasa ukienda tena Yohana sura ya 9,
When you go in the book of John chapter 9,
kuna mtu mwingine tena ambaye aliponywa na Yesu.
you will see again another person.
Na baada ya huyo mtu kuponywa, yakaibuka maswali mengi
After being healed by Jesus, different questions arose,
ambayo yalikuwa yanamchanganya hata yule mtu aliyeponywa.
which was confusing a one who was healed.
Sasa wazazi wake wakaulizwa kwamba wanajua habari ya uponyaji wake na nani aliyemponya.
Even his parents were asked.
Kwa kuogopa Wayahudi wakasema huyu ni mtu mzima, muulizeni yeye mwenyewe.
In fearing Jews, they asked the one because he's an adult.
Kwa hiyo wakaanza kumsumbua yule mtu kwa maswali mengi.
So they started questioning the one.
Wakamuuliza, na wewe unamwamini?
They asked, do you also believing in him?
Kwa hiyo yeye yule mtu akawaambia,
So a one told them,
jambo moja ninalolijua, nilikuwa sioni,
one thing I know, I was a blind one, but now I see.
sasa naona. Kwa haiwezekani mtu ambaye amenifanya nione awe mtenda dhambi.
So it's not possible a one who has made me to see that is a sinner.
Kwa hiyo akawashinda wale watu kwa namna hiyo,
And he conquered those people in that way because of that testimony he had.
kwa sababu ya ule ushuhuda wake. Alikuwa na ushuhuda ambao hawezi kuficha watu
He had a testimony that he cannot even hide people.
na hawezi kuona aibu kusema.
And he cannot see shame to speak out.
Kwa hiyo hapo ndipo palipokuwa na siri ya ushindi ule mtu.
And there is where the conquest was.
Haleluya. Sasa hata leo kuna watu ambao bado wanaishi chini ya nguvu za giza,
So even today, there are people, they are still living under the power of darkness,
ambao hawana ujasiri wa kusema wameokoka.
who are not confident to speak out that they are saved.
Kwa sababu hiyo wamejiweka nafsi zao kwenye mitego,
And because of that, they are now in nests.
kwa sababu hawana ujasiri wa kusema wameokoka.
Because they are not confident to speak out that they are saved.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya ushindi,
So the first step of conquest,
kabla hujaingia kwenye ufalme wa Mungu,
before you enter in the kingdom of heaven,
kumbuka kwamba lazima uwe na ujasiri wa kukiri wokovu,
you have to know first, you have to be confident to confess salvation.
na lazima uwe na ujasiri wa kumkiri Yesu.
And you have to be confident to speak and to confess Jesus.
Na Yesu mwenyewe anasema
And Jesus himself says,
katika ufalme wa Mungu
in the kingdom of God,
hakitaingia kilicho kinyonge,
there is no weak will enter thee.
hakitaingia kilicho kidhaifu.
Nothing which is weak will enter thee.
Kwa hiyo vitaingia vilivyokuwa na ujasiri,
Those who are very powerful and confident will enter thee.
wale ambao wako tayari kukiri habari za Yesu kila mahali,
Those who are ready to confess the news of Jesus everywhere.
wale ambao wako tayari kukiri wokovu kila mahali,
Those who are ready to confess salvation everywhere
hao ndio ambao wanaingia katika ufalme wa Mungu.
are those who will enter in the kingdom of God.
Tunazungumzia ufalme wa Mungu, sizungumzii baada ya kufa, maisha baada ya kufa.
We are speaking about the kingdom of God. I'm not speaking about after death.
Ufalme wa Mungu unaanza hapa,
The kingdom of God starts here, not after death.
sio baada ya kufa. Ukiwa na ujasiri utaingia sasa,
Once you are confident, you will enter now.
kwa sababu ufalme wa Mungu upo.
Because the kingdom of God is there.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wokovu ni hatua ya kwanza ya ushindi.
So salvation is a first step of conquest.
Jifunze kwa wale watu ambao waliushika wokovu sawa sawa, kuwa wanahatarisha nafsi zao,
Even though there they were endangering their souls,
lakini walithubutu kufungua vinywa vyao wakasema Yesu Kristo ni Bwana.
but in confidence they said Jesus is the Lord.
Hao watu walikuwa washindi.
Those people were conquerors.
Yaani kuambia kitu kimoja,
Let me tell you one thing.
la leo linaonekana katika uvuguvugu.
Do you know why the church of nowadays they seem just like Not warm and not cold.
Sababu ni kukosa ujasiri wa kusema umeokoka.
The reason behind is lacking confidence to speak out that you're saved.
Wale walioihubiri injili miaka ya nyuma
Those who preached gospel last years,
walikuwa tayari kujitangaza wao ni walokole.
they were ready to speak out that they are saved.
Kukaja na maneno ya kebei,
And it became,
watu hutaki kusema wewe ni mlokole.
you're sitting in the environment that you don't want to speak out that you're a born-again person area. Down, you demons, in the name of Jesus Christ.
Pepo hayuko kwenye pombe.
There is no demons there in alcohol.
Pepo anaishi ndani ya watu.
A demon lives in people.
Sio, nanielewa hapo?
I don't know whether you understand.
Pepo hawi kwenye pombe.
A demon that not live in alcohol.
Pepo ni mjinga naye akae kwenye pombe. Pepo yuko ndani ya watu.
A demon is living secretly.
Badala ya kuambia hao watu kwamba sishirikigi mambo haya kwa sababu mimi nimeokoka,
While you are there to tell people, I'm not sharing these things because I'm born again.
sishirikigi haya mambo kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I do not sharing these things because the Lord Jesus Christ is the Lord and the Savior of my life.
Tukikosa watu wa namna hiyo,
When we lack people like those,
ndio maana sasa unakuta kanisa linaingia kwenye uvuguvugu.
we are served.
Sio kwa wanaweza
That is not enough. They have to hear from us.
kwa sisi tunatakiwa kuambia watu kwamba sisi tumeokoka
We have to tell people that we are saved.
na huwa hatushiriki mambo haya.
And we are not sharing those things.
Sio, unanielewa?
I don't know whether you understand.
Bwana, siri wa kukiri
Once we are confident to confess,
ndipo tunapopokea nguvu ya kushinda.
is where we receive power of conquest.
Hapa ndo nataka uelewe vizuri. Baada ya wanafunzi kuokoka,
After the disciples of Jesus Christ being served, believing Jesus Christ,
kumwamini Yesu Kristo, wakiwa katika Matendo ya Mitume sura 2,
while they were in the book of Acts chapter 2,
wanaambiwa kwamba watapokea nini? Walikuwa wanasubiri ahadi ya Roho Mtakatifu
they were being told that they will receive, they were waiting the promise of Holy Spirit,
ambaye ni nguvu ya Mungu inayowapeleka katika ushindi.
which is the power of God which takes them to the conquerors.
Unaona pale kwenye kitabu cha wa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8,
You see in the book of Acts chapter 1 verse 8,
mpaka mtakapopokea nguvu.
till you receive power,
Utapokeaje nguvu wakati hamna hata ujasiri wa kusema katika mazingira kama haya?
speak in tongues. How will you receive such power in such environment?
Utapokeaje sasa?
How?
Utapokeaje sasa nguvu katika mazingira ya aibu?
How will you receive power while you see shame to speak in tongues?
Utapokeaje nguvu wakati wewe mwenyewe una ujasiri wa kumkiri Yesu Kristo?
How will you receive that power while you are not confident to confess Jesus?
Unajua Yesu Kristo ni jeuri yetu.
You know, Jesus Christ is our pride.
Amen. Yesu Kristo ni jeuri yetu.
Jesus Christ is our pride.
Yaani yeye ndiye anayetupa hichi kiburi ambacho watu wanakiona kwamba sio jamaa ana kiburi eh?
He is the one who gives us such kind of pride. That one is so very proud, pride.
Kama kuna mtu anafikiri nina kiburi, kiburi changu ni Yesu Kristo.
If there is anyone who thinks that I'm pride, and my pride is Jesus Christ.
Huyo ndiye anayetupa jeuri. Kwa hiyo mtu anayekupa jeuri, kwa nini usiringe na huyo mtu?
A one who gives you pride, how?
Kwa nini usimwemweleke na huyo mtu?
Why cannot you cannot even? Eh?
Kwa nini umtaje kisirisiri?
Why are you mentioning him in secret?
Kwa nini usimtaje hadharani?
And why you cannot mentioning him in confidently before the crowd?
Kwa nini usiwaambie watu wajue kwamba unamwamini Yesu?
Why you don't tell people that you're believing in Jesus?
Haijalishi unawakwaza au wakwazi.
It does not matter that you're quarreling them or not.
Kuna mtu mmoja akasema,
There is one who said, so once you're being told to pray, pray in the name of God.
alikuwa na watu uombe. Omba kwa jina la Mungu. Baba katika jina, usiseme Baba katika jina la Yesu.
Don't speak out, Father, in the name of Jesus.
Sema tu naomba kwa jina la Mungu.
Say, I'm praying in the name of God.
Yaani hiyo ndiyo hekima.
That is a wisdom.
Nikasema hii sio hekima, ni ya kidunia.
And I said that is not a wisdom. It is belongs to Gentiles.
Kwa nini huyo mtu anakwepa kulitamka jina la Yesu?
And why the one is escaping to speak out the name of Jesus is looking out to amazing human beings who are not loving Jesus.
Anatafuta kuwafurahisha wanadamu ambao hawampendi Yesu. Sisi hatuko hapa kuwafurahisha wanadamu ambao hawampendi Yesu.
We are not there to amuse human beings.
Tuko hapa kumtangaza Yesu.
We are there to declare Jesus.
Tuko hapa kutangaza matendo ya Yesu.
We are there to declare the acts of Jesus.
Tuko hapa kutangaza alichokifanya Yesu.
We are there to speak out what Jesus has done.
Na Yesu mwenyewe anasema, mtu akinionea aibu
And Jesus says, once the one felt shame
Na mimi nitamwonea aibu.
And I will also felt shame.
Unajua aibu ni ipi?
You know what kind of shame?
Pale unapokosa ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana.
Once you lack confidence to speak out, Jesus is the Lord.
Maana hiyo ndiyo toba yako.
Because that is your repentance.
Pale kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
In the book of Romans 10, chapter 9, the Bible says,
Maandiko yanasema ukimwamini na kukiri. Hebu naomba usomee pale.
the Bible fence,
Bwana.
Yaani hiyo ni sehemu ya toba.
that is a part and parcel of repentance.
Na kila wakati unapoendelea kumkiri ni unaendelea kutubu.
And every moment you continue confessing, you continue repenting.
Maana hilo neno linakufundisha kwamba uwe na ujasiri kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana kila mahali.
That word teaches you to confess Jesus everywhere.
Sio wakati tu unapoongozwa sala toba.
Not at the moment you're repenting,
Ni kwamba tayari lile neno limewekwa katika kinywa chako.
but it's already that word has placed in your mouth.
Uambie watu kwamba wewe umeokoka.
Telling people that you're saved.
Uambie kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Telling people that Jesus is the Lord.
Haijalishi unatoka kwenye familia gani.
It does not matter what kind of family you're coming from.
Kuna familia zingine hazitaki kusikia jina la Yesu.
There are families which do not want to hear the name of Jesus.
Lakini wewe ulishakwisha kuokolewa.
But you already being saved.
Usimtamke kisirisiri.
Do not confess in secret.
Kaanza kusema mimi namwamini moyoni mwangu Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu.
You start saying, you know, I believe God. Jesus is the Lord and Savior for my life.
Halo? Lazima uwe na ujasiri wa kusema Yesu Kristo ni Bwana
But you have to be confident to speak out Jesus Christ is the Lord and a Savior of my life.
na Mwokozi wa maisha yangu, na mimi nimeokoka.
And I'm saved also.
Hapo ndipo utakapopokea ushindi
There is where you will receive conquest.
na utapokea nguvu
And you will receive power of conquest.
za ushindi. Turudi kwenye Ufunuo sura 12 mstari ule wa 10.
Let's get back at the book of Revelation chapter 12 from verse 10.
Rudi pale kwenye mstari ule wa 10.
Sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo.
Mambo matatu.
So remember, we are speaking on three things: salvation,
Nimesema wokovu, kisha nguvu,
then power,
alafu ufalme wa Mungu.
again the kingdom of God.
Kwa hiyo baada ya kuokoka ndipo tunapokea nguvu.
So after being saved is where we receive power.
Na hiyo nguvu unayoipokea ni nguvu ya kukupeleka kwenye ufalme wa Mungu.
And that power which you receive is a power of taking you in a kingdom of God.
Kwa sababu Yesu alishasema hakitaingia kilicho kinyonge.
Because Jesus has already said that no weak thing will enter.
Kwa hiyo lazima vile vinyonge vilivyookolewa vipewe nguvu ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
The weakened one will be strengthened to enter in kingdom of heaven.
Kwa hiyo lazima vipokee nguvu.
So that I might receive power.
Sasa wanafunzi wa Yesu walipokwisha kumwamini
And the disciples, after being believing in Jesus, they were all together
walikuwa wote pamoja wakisubiri wapokee ile nguvu ili waingie kwenye ufalme.
while waiting to receive that power so that they may enter in kingdom.
Sasa unajua unapozungumzia ufalme unazungumzia mahali ambapo utakwenda kufanya vita.
You know, when you are speaking about kingdom, you are speaking where will you go to fight spiritual warfare?
Unazungumzia mahali ambapo utaenda kufanya vita na wachawi.
Where will you go to fight spiritual warfare against it?
Unazungumzia mahali ambapo utaenda kufanya vita na mapepo.
Will you go to fight against demons?
Kwa sababu vita vyetu ni dhidi ya mapepo.
Because our fight,
Hauwezi kwenda kupigana na mapepo wakati hauna hiyo nguvu.
you cannot go fight against demons while you are not powerful.
Unahitaji hiyo nguvu ndio uende upigane na hao mapepo.
You need such power to fight against demons.
Wakiwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 pale Yerusalemu, Roho wa Bwana akashuka juu yao, wakapokea nguvu na uweza ili waende kupigana na hayo mapepo.
And in the book of Acts chapter 2, well, they were in Jerusalem, and the Holy Spirit came upon them. They received the power and the ability so that they may go to fight against those demons.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishakuambia hapa.
Why? Jesus.
Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, hebu Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Once you